Moyo wanachama wa CHADEMA na wapenzi, chama chetu ni imara, kimeyumba kwa kupigwa pigwa mawimbi mengi, kwa sababu CCM walijitahidi wamalize chama hiki, lakini wakajikuta kwamba hiki chama ni mpango wa Mungu, hakiwezi kufa kwa sababu ya visa vya Chama cha Mapinduzi. Tulitegemea baada ya dhambi kubwa walizofanya huko nyuma, angalau uchaguzi huu ungekuwa huru na haki. Wametunga kanuni kandamizi, wamefanya ubedhuri katika kuandikisha wapiga kura, wameandikisha watoto wasio na sifa ya kupiga kura, wameandikisha mpaka na marehemu. Chama gani tawala hiki? Chama gani tawala hiki kinachoogopa raia wake wenyewe? Uongo jamani? Hawa leo wanaringa
Sisi.
Halo, wanasema sisi CCM tumeweka wagombea nchi nzima, wao wana serikali yote, kwanza walioipata kwa wizi wa kura, wana wabunge wote waliowapata kwa wizi wa kura, wana madiwani wote waliowapata kwa wizi wa kura, wana wenyeviti wa vitongoji, mitaa na vijiji wote waliowapata kwa wizi wa kura, wana askari wote wanaoamuru wakawafanyia dhambi na hujuma, wana walimu wanaotumika vibaya, bado wanashindana na CHADEMA, chama kisichokuwa na serikali. Hatuna kitongoji, hatuna kijiji, hatuna serikali, hatuna polisi, hatuna walimu. Uongo kweli? Hawa watu wameishiwa pumzi. Na waambieni ndugu zangu, mimi nchi hii nimezunguka yote, kila nilikokwenda Watanzania wako tayari kuibadilisha serikali hii. Hawataki katiba mpya, hawataki tume ya uchaguzi, wanachakachua mpaka serikali ya kitongoji. Hawa watu wamekosa pumzi, ni sisi kukaza kidogo, safari yetu kidogo tunafika. Sawa sawa, ndugu zangu. Uchaguzi wa mwisho tuliofanya uliokuwa na harufu ya ustaarabu ulikuwa uchaguzi wa 2015. Uongo kweli? Tulishinda wabunge wa kutosha kwa mara ya kwanza. Tulishinda nchi nzima madiwani zaidi ya 1200. Tuliongoza majiji yote makubwa: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Iringa, Moshi, Shinyanga, sijui Mara, kila mahali. Hawa watu alivyoingia mwenda zake akajua njia pekee ya kupambana na CHADEMA ni kuikanyagia CHADEMA. Kuna wengine hatukufa, lakini cha mtema kuni mazee tulikipata. Sasa tumevuka bonde la uvuli wa mauti. Tusiendelee kulalamika, tujipange kwenda mbele na hakuna kukata tamaa. Sawa sawa jamani, hakuna kukata, hakuna kukata nini kiela. Kesho yetu iliyo bora zaidi inakuja.